Aya wadau, habarini za leo, habari za muda huu hapa, habari ya Jumamosi. Naomba tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu na wale ndugu zangu wa Kristo, Bwana awe nanyi. Huu ni mradi wetu mpya wa shamba letu jipya ambalo linalopatikana Vikindu, barabara ya kuelekea Vianzi. Vikindu maduka mawili, maarufu Vikindu maduka mawili. Unakuja unakutana na mradi wetu mpya huu hapa ambao ni shamba lenye kumiliki viwanja 80. Na kuna makazi ya watu tayari, sio kwamba unakunua kiwanja unakuja unajikuta uko peke yako. Hapana, hivi viwanja viko mjini na viko katika mazingira mazuri kabisa, na hivi viwanja tumekata ukubwa wa futi zisizopungua futi 45 kwa futi 50. Bei ya kiwanja ni shilingi milioni 4,500,000 pesa za Kitanzania. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, tumezamiria kwamba kila Mtanzania amiliki nyumba na kila mjasiriamali mdogo amiliki nyumba. Mimi naomba nikwambie hapo ulipo kwamba sema, Mwenyezi Mungu naomba nisaidie nimiliki kiwanja. Mwenyezi Mungu naomba unisaidie kwamba na mimi niwe na kwangu, hata kama una vyumba viwili ni vya kwako, tofauti na kumnyenyekea mtu mwisho wa mwezi kwa kumlipa kodi. Mimi nataka nikwambie, natakiwa tufikie muda tupunguze kuwa na baba wengi. Hiyo ni siri nakupa. Baba ni wawili tu, baba wa mkeo na baba wa kwako wewe mwenyewe. Basi epuka kuwa na baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba ana kero. Hiyo ni siri mimi nakupa. Baba mwenye nyumba ana kero, mama mwenye nyumba ana kero. Mama hawagi mara mbili au mara tatu, anakuwa mara mbili mama wa mkeo tu basi. Sio eti kuna mama mwenye nyumba. Mimi nataka nikwambie kwamba tuvunje umaskini, tuvunje shetani wa kuwa mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Hapana. Hicho kitu kinawezekana kama unadhamiria kabisa, mdau wangu. Kutana na mimi leo nikulete katika mradi wetu ununue kiwanja kwa thamani ya shilingi milioni 4,500,000 tu, pesa za Tanzania. Na kwa sababu linawezekana, mimi na imani kwamba Mungu atasimama na wewe na utafanikiwa. Ukitia nia, ukiweka nia, inawezekana. Nataka nikwambie kitu kimoja, nyumba haijengwi kwa siku moja, nyumba haijengwi kwa siku mbili. Ndani ya miaka 10 mtu anajenga nyumba kutokana na uwezo aliokuwa nao na kipato alichokuwa nacho na biashara alikuwa nao na Mungu vile alivyomjalia. Kwetu kiwanja ni shilingi milioni 4,500,000, unamiliki kiwanja chako. Nikwambie siri ya milioni 4,500,000, unatuletea shilingi milioni 3 ya pamoja, milioni 1,500,000 inakuwa ni deni. Ndani ya miezi 3 unamiliki kiwanja chako. Biashara zetu hazina ubabaishaji. Dokumenti zinazotumika ni za serikali ya mtaa kwa afisa mtendaji, ndio anaosimamia mauziano ya biashara yetu au viwanja vyetu. Huu mradi ni mkubwa kabisa kama unavyoonekana. Kuna viwanja visizopungua viwanja 80 na vimeshaanza kuchukuliwa chukuliwa na kununuliwa nunuliwa, kwa sababu viwanja vyetu viko mjini, japo ni shamba jipya, lakini tayari watu washaanza kugombea gombea. Kuna viwanja vichache tu vilivyobaki. Kwa hiyo umebaki wewe tu mwenzangu na mimi. Mimi mwenyewe nimeshaanza kutupia tupia hapa pesa kidogo kidogo. Nikimleta mteja akinunua kiwanja, basi hela nyingine siondoki nao, nyingine naiacha site hapa kwa bosi wangu. Mwisho wa siku nami nijikute na miliki kiwanja changu au viwanja vyangu. Huu mradi una viwanja 80, mteja mdau wangu, mnakwambia. Njoo kutane na dalali Hakwea Hakwea kwa gharama ya shilingi 20,000 akulete kwenye mradi ununue kiwanja cha kwako, umiliki kiwanja. Nyumba ijengwe kwa siku moja, mdau wangu, mimi nakwambia. Unangoja nini? Tuepukane na uzembe tu kwamba kumiliki nyumba ni kazi. Hapana, sio kweli. Kumiliki nyumba ni wepesi sana kama unakuwa unamiliki kiwanja. Nyumba ijengwe kwa siku moja, shilingi 10,000 najenga nyumba. Mimi nataka nikwambie. Karibu sana mdau wangu, karibu sana mteja wangu. Vikindu maduka mawili ndipo mradi unapopatikana. Vikindu maduka mawili mradi ndipo unapopatikana. Unakuja unanunua viwanja kwetu, unanunua kiwanja kwetu kwa mazingira mazuri kabisa, ni kama inavyoonekana. Namba za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40, 0737 61 43 71. Dalali Hakwea Hakwea naongea. Akaunti za YouTube ziko mbili, Dalali Hakwea Hakwea Chamazi, Dalali Hakwea 666. Instagram Dalali Nyakabindi Kigamboni, Dalali Hakwea Hakwea. Karibuni sana. Usafiri ni shilingi 500 kutoka Vikindu stendi pale Maliasili, kwa bajaji eza kwa daladala, pikipiki shilingi 1000. Asante.